Hivi ulishawahi kukumbwa na janga fulani katika maisha yako, kwa mfano kama ajali, na kabla ajali haijatokea kuna ishara fulani za wazi kabisa zilijionyesha? Kuna muda unaweza kuhisi kama kuna nguvu fulani zinakuongoza na kukusaidia kukuonesha kwamba kuna kitu hakipo sawa. Kama hiyo hali ilishawahi kukutokea, basi hiyo ni ishara au tahadhari kutoka kwa ulimwengu ilitumwa kuja kwako. Katika ulimwengu huwa kuna nguvu nyingi sana zinazunguka, na moja kati ya nguvu hizo ni zile ambazo huwa zinatuongoza na kutusaidia. Sasa kama kuna hatari fulani inataka kukujia, ulimwengu huwa unatumia nguvu hizo kukupa tahadhari. Na kama ulimwengu ukiona tatizo linalokuja mbele yako ni kubwa sana na wewe unapuuza ishara unazoonyeshwa, basi ni lazima ulimwengu utakushoko. Au kwa lugha nyingine naweza kusema utapigwa na kitu kizito kutoka kwa nguvu za ulimwengu. Sasa hilo tukio ndo litaamsha ufahamu wako na litakufanya uwe tayari sasa kukabiliana na hilo tatizo lililo mbele yako. Sasa leo katika video hii nataka nikupe knowledge kuhusiana na jinsi gani ulimwengu unatumia nguvu zake ili kuweza kukuamsha na kukufanya uwe aware kabla tatizo halijakukuta. Hakuna kitu kinachotokea kwa bahati mbaya katika maisha yake. Kila tukio unaloliona huwa lina maana yake. Kama wewe ni mtu wa kupuuzia puuzia vitu vidogo vidogo, basi utakuwa unakosa mengi sana katika ulimwengu huu. Muda mwingine hata unapopitia hali ngumu ya kimaisha, inaweza ikawa ni ishara kutoka kwa ulimwengu, aidha uachane na kitu fulani au ubadili aina ya maisha yako. Lakini sisi tumekuwa tunakimbilia kulalamika. Mtu anakutana analalamika, maisha magumu, kwa nini mimi tu kila siku? Wakati kumbe ile ni tahadhari au shock kutoka kwa ulimwengu. Ilitakiwa ukae chini, utafakari na urekebishe mfumo wa maisha yako. Sasa naomba unisikilize kwa makini sana. Ukiwa unaandamwa na ishara hizi mara kwa mara, hiyo ni tahadhari kutoka kwa ulimwengu kwamba kuna tatizo kubwa linakuja kutokea katika maisha yako na hutakiwi kulipuuza hata sekunde moja. Inawezekana huu ni ujumbe wako kutoka kwa universe, hivyo kaa tayari kuupokea. Tahadhari ya kwanza kutoka kwa ulimwengu ni kuishia kupata ajali mara kwa mara. Hivi ulishawahi kujikuta unakuwa katika hali ya uzembe uzembe? Yaani umeshika kikombe kimepasuka, ulikuwa una deki umeteleza, unataka kutoka out, unakutana na ajali mbele yako inakuzuia usiende, au upo njiani unatembea una haraka zako, unakutana na watu wanapigana, wanakuzibia njia, unashindwa kupita. Huko unakoenda unajikuta unachelewa. Kama matukio haya yamekuwa yanakuandama mara kwa mara, hiyo inaweza ikawa ni tahadhari kutoka kwa ulimwengu. Inawezekana ulimwengu ulikuwa unakutumia ishara ndogo ndogo hapo awali na wewe ulikuwa unazipuuzia. Sasa unajaribu kukupa kitu cha kukushock ili uwe makini, uwe attentive, utulize akili yako na utafakari, kuna nini mbele yangu kinakuja. Badala ya kushangaa na kulaumu, inatakiwa ukae chini na kutafakari. Angalia mwenendo wa maisha yako. Inawezekana kuna kitu kibaya umekishikilia kwa muda mrefu na sasa ni muda wa kukiachilia. Au kuna namna ambayo umekuwa ukiendesha maisha yako ndivyo sivyo. Sasa ni muda wa kubadilisha maisha yako. Usipofanya hivyo, kuna tatizo kubwa sana litakuja kukukabili hapo baadaye. Tahadhari nyingine kutoka kwa ulimwengu ni kupata hisia kwamba kuna kitu kibaya kitakuja kutokea katika maisha yako. Hivi ushawahi kukaa mahali ukawa unahisi, yaani unajisikia wasiwasi, hauhisi usalama? Ngoja nikupe mfano rahisi sana. Kwa mfano, wewe unamiliki gari na upo barabarani unaendesha, lakini ukiwa njiani ghafla ukapatwa na hali ya uoga. Yaani unajisikia tu unaogopa, unahisi kama kuna kitu kibaya kinakuja kutokea, lakini ukijiuliza kitu gani hujui. Na ukijiuliza hizi hisia zinatoka wapi hujui, lakini unajisikia tu unapata hofu, unaogopa. Sasa hiyo ni ishara au ni tahadhari kutoka kwa ulimwengu kwamba kuna kitu hakipo sawa. Aidha inatakiwa uongeze umakini au uahirishe kabisa huko unakoenda. Na hii hali inaweza ikawakuta wale watu wanaopenda kutoa lifti njiani. Unaweza kujikuta umempa mtu lifti njiani, akishaingia tu ndani ya gari lako unapatwa na hiyo hali, unapata uoga, wasiwasi. Sasa hupaswi kuipuuzia hiyo hali. Hiyo ni tahadhari kutoka kwa ulimwengu kwamba jambo baya linaweza kuja kutokea hivi karibuni. Kwa hiyo kama ni mtu umempakia, kuwa naye makini, au ikiwezekana mshushe kabisa. Na naomba tu nikwambie kitu kimoja.
Ulimwengu haujawahi kukosea hata siku moja. Ukitaka kuthibitisha hilo, nenda kawaulize watu ambao wameshuhudia ajali au wamenusurika katika ajali. Ni lazima wawe wamepatwa na hii hali kabla ajali haijatokea. Kwa hiyo utakapopatwa na hali hii katika sehemu yoyote ile, sio lazima iwe kwenye gari au barabarani, katika eneo lolote lile, ni vyema ukatii hisia zako. Itakusaidia sana na inaweza kukuepusha na majanga makubwa yasikupate. Tahadhari nyingine kutoka kwa ulimwengu ni unapatwa na hali ya kutokujijali wewe mwenyewe. Hivi ulishawahi kujikuta kuna muda unakuwa hujipendi tena, yaani unakuwa uko confused, hujirembi, unaweza ukajikuta umetoka nje hujachana nywele, ukijiuliza unachowaza ni nini, hamna. Lakini ghafla tu unajikuta ume lost your mind. Yaani umakini wako wote katika kujijali unapotea, unakuwa mchafu mchafu. Sasa ukiona hivyo, hiyo inaweza ikawa ni tahadhari kutoka kwa ulimwengu. Mara nyingi ulimwengu unavyotaka uupe attention, huwa vichwa vyetu vinakuwa confused. Inawezekana ulimwengu umeshakupa ishara mbalimbali, lakini wewe umekuwa unashindwa kuzielewa au unazipuuza. Kwa hiyo ulimwengu unajaribu kukuconfuse ili ukae chini utulie, uweze kujitafakari. Na hapo ndipo ambapo ulimwengu utaweza kukuonesha ishara za wazi wazi. Kwa hiyo ukijikuta wewe unakuwa ni mtu wa kuchanganyikiwa bila sababu ya msingi, inatakiwa ukae chini, ikiwezekana fanya meditation ili uweze kuelewa ni nini kinaendelea katika maisha yako, na ulimwengu utakuonesha. Tahadhari nyingine kutoka kwa ulimwengu ni kujikuta unagombana hovyo na watu kwa vitu visivyokuwa na kichwa wala miguu. Huwa ipo hivi, kabla tatizo halijaingia katika maisha yako, negative energy huwa inatangulia kuja. Na hii negative energy ndio inapelekea wewe kuingia katika migogoro na watu. Utaigundua hii energy pale utakapoanza kugombana na kila mtu. Unaweza kujikuta kila siku unaingia kwenye mabishano na mume wako au mke wako au familia yako. Yaani kila siku mnapishana kauli, afu katika vitu vidogo vidogo. Hivi ulishawahi kujikuta unapata hasira ya kupiga watoto wako, afu ukiangalia makosa waliofanya ni makosa madogo madogo tu. Sasa hayo ni matokeo ya negative energy ambayo imetangulia kutokana na tatizo ambalo liko mbele yako kukujia. Inawezekana kuna usaliti mkubwa unakuja kutokea au kuachana ambako kutasababisha maumivu makubwa sana moyoni mwako. Kwa hiyo ulimwengu unajaribu kukujulisha, unakupa tahadhari kwamba kuna kitu hakipo sawa katika maisha yako. So you need to pay attention. Ishara nyingine kutoka kwa ulimwengu ni kupata matatizo katika usingizi. Kabla tatizo kubwa halijakujia, ulimwengu unakukosesha usingizi. Hii yote ni ili kukuandaa uwe aware na hilo tatizo. Unaweza kupatwa na hali ya kushtuka shtuka usingizini au kuchelewa sana kulala. Ukitaka kugundua hili, nenda kawaulize watu ambao wamefiwa na wapendwa wao. Siku chache kabla ya vifo vya wapendwa wao, hili tatizo la usingizi, kukosa usingizi au kushtuka shtuka usiku, huwa linawatatiza sana watu wanaofiwa na wapendwa wao. Sasa hiyo ni tahadhari kutoka kwa ulimwengu kwamba kuna jambo kubwa linakuja katika maisha yako, na hili jambo litakushock au litakushtua sana. Linaweza kukuachia stress kubwa au kukuachia madhara makubwa sana ya kiakili. Kwa hiyo kaa tayari kwa ajili ya tukio hilo. Tahadhari nyingine kutoka kwa ulimwengu ni kupoteza poteza vitu. Hivi ulishawahi kujikuta kuna kipindi unapoteza sana vitu? Yaani unafululiza mno kupoteza. Simu inapotea, pesa inapotea, umepewa kitu cha mtu umshikie, unakipoteza. Yaani unajikuta wewe ni wa kupoteza tu. Sasa hiyo ni moja kati ya ishara kubwa sana kutoka kwa ulimwengu. Ulimwengu unakupa tahadhari. Inawezekana kuna kitu umekishikilia katika maisha yako hakikufai na wewe umeendelea kuking'ang'ania. Hicho kitu kinakutesa, kinakupa maisha magumu sana, lakini wewe bado umo tu. Sasa ulimwengu unajaribu kukuambia kwamba kuna muda inabidi uachilie. Acha hicho kitu kiende, upate relief maishani mwako. Unaweza ukaona kama hiki kitu hakirelate na maisha yako. Ni rahisi sana kupuuzia hizi ishara, lakini ulimwengu huwa unajaribu kuwasiliana na sisi kwa njia za ajabu sana. Kwa hiyo ni vizuri ukapay attention kwa kila kitu kinachotokea katika maisha yako. Usipuuze hata siku moja jambo lolote lile linalotokea katika maisha yako. Kila kitu kina maana yake.
Kwa hiyo kupoteza vitu ni jambo la kawaida, inaweza ikamtokea mtu yoyote, lakini likizidi, likiwa in an extreme way, inatakiwa ukae chini na kutafakari ni kitu gani umekishikilia katika maisha yako. Achilia hicho kitu, hakikufai tena. Tahadhari nyingine kutoka kwa ulimwengu, kila unachokipanga kinakuwa hakiendi. Yaani mambo yako yote yanakuwa yanasimama, na ukijaribu kubadilisha uelekeo nako kuna buma. Yaani in short, kila unachoshika hakifanikiwi. Hiyo inaweza ikawa ni tahadhari kutoka kwa ulimwengu. Huwa iko hivi, jambo kubwa linapotaka kuja kutokea katika maisha yako, ulimwengu huwa una block kila kitu katika maisha yako, na unataka wewe upay attention katika hilo swala linalokuja katika maisha yako. Sasa shida huwa inakuja hivi, watu huwa haturealize hizi sign kutoka kwa ulimwengu, tunapuuza na tuna focus katika mambo mengine. Sasa ulimwengu huwa unaamua kufunga milango katika kila kitu ili wewe ufocus na hilo linalokuja. Kwa mfano, inawezekana wewe upo katika mahusiano na mtu sumu kwa miaka mingi sana. Huyo mtu amekuwa akikuumiza, anaumiza hisia zako, anakukatisha tamaa, anakutamkia maneno mabaya, lakini wewe bado umemshikilia au unahisi kwamba maisha hayawezi kwenda bila mtu huyu. Sasa inawezekana ulimwengu tayari ulishakutumia ishara nyingi sana kuhusiana na mtu huyu. Ulimwengu ulishakuonesha tangu muda kwamba huyo mtu hakufai, inatakiwa uachane naye. Sasa ulimwengu ukiona kwamba kuna tukio kubwa utakuja kupigwa kutoka kwa huyo mtu, ulimwengu unaamua kukuletea tahadhari ambayo itakushock. Na moja kati ya tahadhari hiyo ni kufunga milango yako ya baraka yote. Yaani kila utakachokigusa hakitafanikiwa. Utajaribu kwenda kwenye maombi, utafanya kila aina ya spell, haitafanikiwa mpaka utakapomwachia huyo mtu aende. Na hata mimi ndio maana huwa ninawaambia hivi, ukiona mambo yako hayaendi katika maisha, kaa chini, tafakari, kuna nini katika maisha yako? Umeshikilia nini? Unaambatana na watu wa aina gani? Inawezekana hao watu ndio sababu wewe hufanikiwi. Achana na hao watu ili milango yako ya baraka iweze kufunguka. Hivi ulishawahi kuona mtu anafanikiwa baada ya kuachana na mume wake au mke wake? Sasa wengi huwa mnakimbilia kusema kwamba fulani alikuwa ameshikilia nyota yake au fulani alikuwa anazuia mafanikio. Hapana. Ilikuwa ni lazima huyo mtu aondoke ili ulimwengu uweze kufungua milango. Lakini kama ukiendelea kukaza shingo, ukaendelea kumshikilia huyo mtu, sasa lile tukio kubwa ambalo ulimwengu ulikuwa unazuia lisije kukupata linatokea katika maisha yako. Ndipo hapo tunasikia sasa mtu ameuawa, mtu amechomwa moto na gunia la mkaa. Haya mambo huwa hayatokei ghafla bin vu. Huyu mtu tayari alishaonyeshwa kila aina ya ishara, lakini anapuuzia. Mwisho wa siku anakuja kupigwa na tukio zito. Kwa hiyo unapopitia nyakati ngumu katika maisha yako, sio muda wote ufikirie uchawi tu kwamba umelogwa au kuna mtu amekufanyizia. Hapana, wakati mwingine ni vitu ulivyovishikilia. Tahadhari nyingine kutoka kwa ulimwengu ni kushusha kinga ya mwili wako au kuifanya iwe dhaifu, yaani inadhoofika kwa muda fulani. Kuna muda fulani unaweza kujikuta unaandamwa sana na infections za mara kwa mara, kwa mfano kama mafua, infection za kwenye ngozi, au unapata gonjwa ambalo hujawahi kupata. Unajikuta unapata gonjwa la ngozi, unaandamwa na vipele mwili mzima na hujawahi kuumwa kitu kama hicho, na wala hujawa na contact ya ngozi na mtu mwingine ambaye ana gonjwa kama hilo. Sasa katika situation kama hii inatakiwa ukae chini na kutafakari. Wakati mwingine inaweza ikawa ni ishara kutoka kwa ulimwengu kwamba kuna tukio zito la kimaisha linakuja kutokea. Kwa hiyo iandae akili yako kwa ajili ya tukio hilo. Na wakati mwingine inawezekana ni ile negative energy ambayo inatangulia kuku attack. Na moja kati ya reaction ya hiyo negative energy ni kupata infection zisizokuwa za kawaida. Na mara nyingi hizi infection huwa haziponi kwa tiba za kawaida. Unaweza kujikuta unapata mafua lakini yanakuandama mwezi mzima. Kila dawa unayotumia mafua hayaishi, au yakiisha yanakuja mengine. Mpaka hilo tukio litakapopita katika maisha yako, ndipo sasa mwili wako unarudi katika hali ya kawaida. Hizi tahadhari huwa haziji kwa tukio maalum katika maisha yako.
Huwa zinakuja kulingana na hali ya maisha yako. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukaletewa tahadhari kwamba sasa ni muda unatakiwa kubadilisha aina ya maisha yako. Inawezekana umekuwa ukiishi maisha ya kuwaonea watu. Kwa hiyo ulimwengu unajaribu kukupa tahadhari kwamba badili mfumo wa maisha yako, otherwise kuna jambo baya litakuja kukupata. Tahadhari zote hizi zitatokea kwako pale ambapo hatima ya maisha yako inakabiliwa na tatizo kubwa. Ili ulimwengu uweze kukufungulia njia ya mafanikio, unatakiwa kuachana na watu sumu, kubadilisha mfumo wa maisha yako. Ondoa takataka zote katika maisha yako, utaona jinsi ambavyo mambo yanakwenda sawa. Kumbuka kwamba tahadhari hizi haziji ili kukudhihaki, bali zinakuja ili kufungua ufahamu wako na uelewe ni nini kinaendelea katika maisha yako. Ulimwengu upo kwa ajili ya kukufumbua na kukuongoza, lakini mwamuzi mkuu wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Wewe ndiye utakayeamua uishi kwa raha au uishi kwa mateso. Usikubali matatizo ya kuzoee katika maisha yako. Hakuna hata mtu mmoja ambaye ameletwa hapa duniani ili aje kuteseka. Na ndio maana siku zote huwa ninawaambia, unao uwezo wa kubadilisha maisha yako kuanzia sasa. Yaani huo uwezo upo katika mikono yako. Na wala hakuna mtu special sana hapa duniani. Kila mtu ni special kwa nafasi yake na kwa uwezo wake. Anza sasa kuishi kwa kufuata kanuni za kiulimwengu. Utaona jinsi ambavyo maisha yako yanabadilika, utaona uwezo uliopo ndani yako. Na wewe ambaye unatazama video hii, usifikiri kwamba umekuja hapa kibahati nasibu. Umeletwa hapa kwa kusudi maalum. Kuna kitu ulimwengu unataka ukipate kwa kupitia video hii. Kwa hiyo usipuuze vitu ambavyo nimekuelekeza katika video hii. Vitakusaidia kama sio leo basi kesho. Kama sio wewe basi ni mtu yoyote yule ambaye unampenda. Kamwe usipuuzie mambo yanayotokea katika maisha yako. Hakuna kitu kinachotokea kibahati nasibu. Ulimwengu na kanuni zake na una namna ya kupangilia mambo yake. Na ndio maana hata katika baadhi ya maandiko katika dini zetu huwa tunaambiwa kwamba shukuru kwa kila jambo. Ina maana hata kama ni jambo baya, we shukuru. Umeachwa, shukuru. Kuna mtu amekuibia kitu chako, shukuru. Huwezi kujua kwa kupitia kitu hicho kuna kitu chema kinakuja kutokea katika maisha yako. Ili nguvu nzuri iweze kuingia katika maisha yako, ni lazima kwanza uiondoe nguvu mbaya. Ninakutamkia ushindi na mafanikio katika maisha yako, na ninakuombea ufahamu wako uweze kufunguka ili uweze kuzitambua ishara kutoka kwa ulimwengu. Kwa upendo unaweza kushare video hii na yeyote yule umpendaye ili naye aweze kujifunza. Nikusihi tu usisahau kusubscribe kwa sababu bado yapo mengi sana kuhusiana na ulimwengu unatakiwa kujifunza. Asante sana.